Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Yaani serikali huwa haijibu vitu ambavyo vimezungumzwa kwenye social media. Yes. Tuna utaratibu wetu. Mtu kama ana malalamiko alete ofisini, au aje ofisini au aandike barua, ndio utaratibu wa kazi.
Mm.
Kwa mimi nadhani ndio utaratibu ambao kila mtu anapaswa kuufuata kuliko kwenda kuongea ongea tu vitu ambavyo havieleweki kwenye media. Kwa hiyo Diamond siwezi kumjibu chochote, nampuuza sababu kwanza hajafuata taratibu. Hajafuata taratibu. Mimi siwezi kwanza, yaani serikali haiwezi kwanza kupoteza muda kujibishana na mtu mmoja. Kwenye redio sasa mimi siwezi kujibia vitu ambavyo mtu ameongea kwenye redio. Mimi najibu vitu ambavyo mtu ameleta ofisini. Yeye kama ana madai, ana malalamiko alete ofisini.
Mhm. Mm.
Taratibu zinajulikana za kiofisi. Za aje ofisini au aandike barua alete ofisini. Yaani hizo ndio taratibu za kazi. Sio tu mtu kwenda kwenye media huko, kwenye radio unaanza tu kuongea vitu ambavyo kimsingi havina maana. Na sasa hayo wewe hapo unataka interview. Mimi nikwambia interview ni wewe, interview nitafute siku nyingine, lakini kwa leo hilo kwanza, hiyo ambayo ulitaka nikupe majibu.
Mm. Mm.
Yeah. Hilo la Diamond siwezi kumjibu. Lakini hayo mengine yote ya BASATA, hebu nani kuhusiana na katibu mtendaji wa nani wa BASATA. Yaani hizo zote ni kanuni za BASATA hizo. Yaani wito ni mmoja. Kwanza wasanii kikubwa ni kufuata sheria. Yaani there is no excuse zaidi ya kufuata sheria, cha kwanza. Lakini cha pili, hakuna yoyote ambaye yuko juu ya sheria, hayupo. Na kama kuna msanii anadhani kama yuko juu ya sheria, anakosea, kwa sababu hakuna ambaye aliye juu ya sheria. Na sisi kama serikali, kama wizara, tuna vyombo ambavyo viko chini yetu na tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anapochukuliwa hatua labda anakurupuka tu kufanya maamuzi fulani. Hapana, hizo ni kanuni ambazo zipo na zinatuongoza. Kwa hiyo kikubwa tu mimi naomba wasanii kwamba wapate sheria kwenye kazi zao, kwa sababu sheria zipo na zimetungwa, maanake zimewekwa pale kimsingi ili wasanii waweze kuzifuata. Lakini kubwa tuendelee kushirikiana nao. Sisi milango yetu iko wazi, milango ya wizara iko wazi, BASATA iko wazi, TCRA iko wazi. Na kama kuna mtu anadhani kwamba labda hajatendewa haki, ana haki ya kwenda ya kudai, lakini kwa kufuata utaratibu ambao ni sahihi.
Mm. Mm.
Kwa taratibu ambayo zipo. Mtu kama anaona kama hajatendewa haki, milango ya wizara iko wazi, anakaribishwa kuja wakati wote. Roma mimi sijaonana naye, sijawahi kuonana na Roma kwa sababu siku ambayo nilimuita hakuja. Kwa hiyo sina namna zaidi ya kuonana na Roma, zaidi ya kuonana naye ofisini kwangu. Nilishamuita hajaja, kwa hiyo sijaonana naye. Hatua alishachukuliwa. Kwa hiyo mimi nilimuita tu kwamba ili aweze kupata nafasi ya kuweza kujitetea. Umeshaelewa? Na ndio maana aliitwa, na kimsingi waliitwa na BASATA, ila mimi kama msimamizi nilikuwepo pale. Kwa hiyo BASATA ilimuita Roma pamoja na Nei.
Mm.
Nei alifika, akapata nafasi, akajieleza, akajitetea. Sasa ambaye hakufika nadhani kimsingi kwamba alijinyima tu ile haki ya kusikilizwa. Wengine hapana, wengine waliitwa hao wawili. Hawa wawili waliitwa kwa kesi ambazo ni tofauti, hawakuitwa kwa kesi ya kufungiwa, sababu nyimbo zao zile zilifungiwa na TRA. Unajua, msichanganye mambo hapa. Nyimbo zile zimefungiwa na TCRA, lakini ile orodha ilitoka BASATA. Kilichofanya mpaka akaitwa Roma, Roma alishaambiwa siku nyingi kwamba aufanyie ule wimbo marekebisho toka mwaka jana, wimbo wa Kibamia, na alienda BASATA akakubali na akaomba msamaha kwamba ni kweli wimbo huu una maneno ambayo sio mazuri, akaahidi kwenda kuyafanyia kazi, kwenda kuyaondoa. Sasa muda umeenda mpaka anakuja kufungiwa wimbo mwaka huu, akaa bado hajafanyia marekebisho, na ndio maana akaitwa. Kwa hiyo kesi zao hawa ni tofauti, na naye hivyo, kwa sababu naye amekuwa akiitwa mara kwa mara na BASATA akionya kwamba ajitahidi kutunga nyimbo ambazo kidogo zina maadili, nyimbo ambazo hazina matusi, lakini yeye bado yaani mwendelezo wake bado ukawa ni ule ule. Kwa hiyo na ndio maana naye akaitwa. Msanii anachukuliwa hatua ya kufungiwa, lazima mimi niwepo, kwa sababu tayari nilishatoa taarifa BASATA, nilishawaagiza kwamba wasifungie msanii yoyote, yaani wasimpe adhabu msanii yoyote bila kuleta kwanza wizarani.
Ndio. Ndio yako.
Wizarani lazima tukae, tujiridhishe, tuangalie kama je, kweli huyu anastahili kupata hiyo adhabu. Kwa sababu sisi ndio tunaojibu maswali kimsingi pale bungeni. Kwa lazima sisi tunajua kila ambacho kinachofanyika na kile kinachochukuliwa hatua na hivi vyombo ambavyo viko chini ya wizara yetu. Na ndio maana kila mahali ambako BASATA inamchukua lazima mimi niwepo. Nimejulishwa na ninajua kwa sababu gani Roma aliitwa. Kwa sababu mimi ndio nilioambia BASATA mwaka jana, mwiteni Roma, kaeni naye chini, wimbo umfanyie marekebisho.
Hilo la Roma.
Hilo lilikuwa ni agizo kutoka kwangu mimi. Sasa hao wengine kwa nini hawajaitwa? Nadhani umuulize katibu mtendaji. Sasa haina haja ya kuenda kwa sababu tayari wameshafungiwa na adhabu ya kufungiwa wale ilikuwa inatosha. Lakini Roma alikuwa na adhabu nyingine kwa sababu alishapewa agizo.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.